Kauli hiyo imetolewa baada ya mtoto Asela Provatus mwenye umri wa miaka 4 kupoteza maisha muda mfupi baada ya kufikishwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera baada ya dereva wa pikipiki Nicholas Faustini aliyekuwa akimsafirisha kujigonga kwenye gari kutokana na mwendo kasi. Kamanda wa polisi mkoani Kagera Revocatus Malimi amesema kuwa ajali hiyo ilitokea Aprili 10 mwaka huu saa 5 asubuhi katika eneo la Ibara Izibu, barabara kuu inayotoka Bukoba kuelekea Biharamulo, na kwamba uchunguzi wa awali umeonyesha kwamba mtoto huyo alipakiwa kwenye tanki la pikipiki.
Kutokana na hawa madereva pikipiki walikuwa wanafukuzana nyuma yake, hao madereva walishindwa kumudu pikipiki zao ili kumruhusu mwenye gari aingie kulia, hususan huyu aliyefanya ajali. Kwa hiyo madereva waligawana. Baada ya kuona gari linapunguza mwendo linaingia kulia, wakagawana. Mmoja alipita kushoto na huyu ambaye alikuja kusababisha ajali alipita kulia. Matokeo yake alijigonga kwenye gari na akapoteza mwelekeo, akaanguka, na yeye bado amelazwa, lakini naye alipata madhara makubwa, amevunjika miguu.
Baadhi ya wazazi waliozungumza na EATV kuhusiana na suala hilo wamewataka wazazi kutoruhusu watoto kubebwa katika pikipiki wakiwa peke yao, huku baadhi ya bodaboda wakidai kuwa ili kudhibiti hali hiyo inabidi kulindana na kumkemea bodaboda mwenzao atakayeonekana kukiuka.
Mimi nilikuwa nashauri wazazi wenzangu wasiwaruhusu bodaboda kuwachukua watoto. Aidha mama mzazi mwenyewe anatakiwa atenge muda wa kumfuata mtoto kwa ajili ya kulinda usalama wake wa mtoto.
Kwa mtazamo wangu nilikuwa nawaambia wazazi wenzangu wawe makini na watoto wao, wasiwaache watoto wakaenda kwenye usafiri peke yao.
Sana sana bodaboda, hata sisi wenyewe tujiwekee limiti kuwa sisi tuwe mlinzi wa mwenzio. Tatizo ukimwona mwenzio anafanya hivyo, uko tayari umkemee. Kwa hiyo sisi tutakuwa balozi.
Kulingana na hali ya uchumi tulionayo, unajikuta mzazi hajiwezi kumpeleka mtoto asubuhi na kumrudisha, na wakipanda wawili kwenye pikipiki unakuta bei inakuwa mara mbili. Sasa unakuta anatafuta bodaboda wa kumpeleka labda shuleni na anampa oda kwamba utamfuata, kama ni 1000 anaigawa mara mbili, utampeleka kwa 500, utamfuata kwa 500.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.